Dada, dada, nisikilize dada, sawa? Hii hospitali wagonjwa ni wengi sana, na kuna wagonjwa wengine hawahitaji kelele kabisa, kwa sababu resting yao inahitaji utulivu. Kwa hiyo hii kelele unaoipiga unaweza ukasababisha shida nyingine kwa wagonjwa wengine. Lakini swala la wewe kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Unachotakiwa ni wewe kufata vigezo na masharti unaoambiwa na mtabibu. Sio, tunaelewana vizuri? Ehe, lakini pia ili uweze kujilinda zaidi, ya kupasa na mwenzi wako na yeye apime ili kujua kama ana maambukizi, basi wote mjiunge kwanza kutumia dawa. Lakini kama hana maambukizi, basi tuwashauri njia iliyo sahihi ambayo mtashiriki tendo pasina kuambukizana.
Dokta, sina mwezi mmoja na wengi sana, na sijui aliyenipa ukimwi ni nani mimi.
Kwa hiyo kiufupi unakaa kijiji.
Ndio dokta.
Basi pole sana dada, najua wewe mpaka kukutana na haya yote kuna sababu. Sababu ilikuwa ni nini?
Dokta, vishawishi vilikuwa vingi sana, vishawishi vya marafiki dokta. Nimeingia kwenye michezo zaidi ya 10, ilikuwa inafikia muda nakosa hata hela ya kulipa hiyo michezo.
Yako tushakupata, si ndio? Yaani tumecheza mchezo, umechukua hela jina la kwanza, sisi hujatupa mpaka sasa hivi. Hey.
Pole mwenzangu, mwaka ndio maana hata ukaa nyumbani wakimbilia kwa watu. Nitakuponya
Kwanza muone alivyokaa kinyonge, ona alivyokaa. Hey, ni hivi, twendeni, tuondokeni. Yaani wewe hapa tutakuta nyumbani kwako na utatupa hela zetu.
Wanashawisha niingie kwenye masponsa.
Yangu, mbona unajizalilisha sana? Wewe ni wakudaiwa mchezo namna hiyo? Sikiliza nikwambie, mjini janjaruka. Sasa hivi kuna masponsa. Wewe na umri wako wote unashinda kuutumia. Sikiliza nikwambie, hapa nilipo mjini ninaishi kwa hivi. Sponsor wa kwanza ananilipia nywele, mwingine nyumba, mwingine michezo. Wewe unadaiwa kweli, unakuja kusutwa shoga yangu kwa hivi ulivyo. Akili kumkichwa. Janjaruka.
Nilikuwa naingia kwa wanaume tofauti tofauti nipate pesa.
Sister.
Nini?
Ndio nimekuelewa.
Wewe vipi, una hela?
Ah, ipo, sio shida zangu hizo.
Haya. Mwambie.
Kwa fresh yani.
Fresh namba hiyo na shida ya kodi hapa.
Basi twende tukapumzike loji hapo kwanza.
Babe. Leo jana nadaiwa vikoba, alafu sina hela.
Sikiza, hayo mambo madogo, na kama nilivyokuambia wewe, ukiwa unapata na shida, mimi ndo mtu wa kwanza, kwa sababu lako ni langu, si ndivyo? Ila langu ni la kwangu peke yangu. Kwa hiyo ngoja niangalie hapa, nikupe hii kidogo hii.
Asante.
Yes, mami.
Mimi shida, kuna nguo zimetoka na mawigi mazuri nataka.
Okay, inaweza ikakosti kama bei gani?
300,000 tu.
300,000. Okay. Just wait.
Okay.
Unajua watu wa migodi sisi waga pesa sio shida zetu, alafu pesa ipo kwa ajili yenu nyie.
Afu umependeza jamani.
Usijali, kawaida. Basi angalia.
Beli nakwamba 300,000 unanipa 500,000.
Pole sana. Anyway, wapo watu wengi sana ambao wameshapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini wakazingatia ushauri wa wataalamu na mpaka leo afya zao ziko stable. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakushauri mimi kama mtabibu, kwanza acha ngono zembe, pili zingatia ushauri wa tabibu, tatu kula kwa wakati, fanya mazoezi. Tunaelewana vizuri? Lakini kama utapata mwenzi, basi hakikisha ushiriki naye mpaka mtambue afya zenu,